Na mtazamaji, karibu sokoni na tuanze kununua. Wafanyabiashara katika soko la Chang'ombe jijini Dodoma wamesisitiza jamii kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona. Wakati wa kununua na kuuza wanatakiwa kuchukua tahadhari. Kutoka Dodoma, Alfan Binde ana taarifa zaidi.
Wakati visa vya maambukizi ya virusi vya Corona vikiendelea kuripotiwa katika baadhi ya nchi duniani, tahadhari nayo imekuwa ikichukuliwa kwa umakini mkubwa ili kupambana na hali hiyo. Hapa jijini Dodoma, kamera ya TBC imemulika shughuli za wafanyabiashara katika soko la Chang'ombe, kutizama na kuzungumza na wafanyabiashara ni kwa namna gani tahadhari inachukuliwa.
Kwa kweli mimi ninashukuru serikali kwa kututahadharisha kwamba tutumie sabuni kunasafisha mikono yetu. Kwa kweli mimi nimelifurahisha sana.
Uhakika wa salama, mtu akiingia anawe, akitoka anawe. Unapotoka nyumbani unakuwa na mikono, lakini unapofika hapa pia sokoni unakuta ndoo kama ile pale na maji tiririka, unanawa. Lakini pia haitoshi, unapomaliza kunawa unachukua bidhaa, pia ukimaliza tena kabla hujaweza kuondoka unaweza kunawa tena.
Tunapaswa kunawa mikono ili kuepukana na vile virusi ambavyo vinaleta athari sana ndani yetu na hususan sana sana katika afya zetu, tuweze kulinda sana afya zetu.
Tabia ya baadhi ya wanunuzi kukaidi kunawa mikono ni changamoto inayotaja kuwakabili wafanyabiashara hawa.
Wapo baadhi wachache wanakaidi, lakini wengi wao wanajitahidi kufanya zoezi la kunawa. Baadhi wanasema tunayo, wengine wanachukulia mzaha, lakini wengi wao wananawa. Lakini kuna sheria pia inachukuliwa. Kuna askari ambaye anawazuia, uruhusiwi kuingia ndani bila kunawa. Yuko makini, anawaambia bila kunawa mruhusiwi kuingia ndani. Unaona?
Khalfan Binde, TBC Ardhio, sokoni.